Jumla ya wagonjwa 7,000 mpaka 10,000 wanatarajiwa kupata huduma kutoka kwa madaktari bingwa wa kanda ya kaskazini na madaktari bingwa wabobezi kutoka hospitali mbalimbali ikiwemo hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kambi hiyo ya matibabu ambayo inafanyika kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo itatoa fursa kwa wananchi kufanyiwa uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa gharama nafuu.
Na kambi yetu hii ni mahususi kwa ajili ya kutoa huduma zote za kibingwa na huduma za kibingwa bobezi kwa magonjwa ya kina mama na uzazi, magonjwa ya watoto, magonjwa ya upasuaji, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya macho na uono hafifu, magonjwa ya kinywa na meno, pia magonjwa ya masikio, pua na koo, magonjwa ya mfumo wa mkojo, magonjwa ya afya ya akili.
Sisi tulivyojipanga kwamba tunatarajia kwa siku tunaweza tukaona wagonjwa mpaka 1500. Kwa hiyo kwa siku hii wiki moja tunategemea roughly kuona wagonjwa wasiopungua 7,000 kwa maximum mpaka 10,000. Katika kambi hii unaweza ukaja leo ukaonwa leo na daktari bingwa, kesho ukafanyiwa operation, ambapo kidogo inakuwa ni tofauti na siku za kawaida. Unaweza ukaja leo ukaona ukawa una tatizo la upasuaji, ukaambiwa kwamba kulingana na ratiba yetu ya wagonjwa walivyo wengi utafanyiwa labda operation mwezi ujao. Lakini hii ni fursa kwamba leo utaonwa, kesho unaweza ukafanyiwa operation na ukapata suluhisho la shida yako.
Tuwaone, tupate hii fursa ambayo tungepata kwa gharama kubwa. Leo tumeletewa eneo letu, basi tuhakikishe kwamba tunanufaika na huduma hii. Lengo la Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha uwekezaji wa hospitali na vifaa mbalimbali vya matibabu, mashine za kupima CT scan na mambo mengine yawe na faida, lakini pia kuboresha huduma. Na mimi nimewaambia wenzangu, tunaanzisha sanduku la kupata maoni ya kujua kwamba huduma tunatoaje katika hospitali zetu zote, zahanati na katika vituo vya afya. Wale watakaoandikwa wana lugha mbaya, majina yakitoka mtu akatajwa mara tatu mara nne kwamba hawahudumii wagonjwa ipasavyo, tutadili naye huyo mtu.
Nimekuja Bombo hapa kuangalia kufuatilia matibabu na tezi mkononi, sasa ndio nafuatilia.